Mara nyingi partners au watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano hususan yale ambayo yako committed wanakuwa kama wako biased.
Mm. Yeah.
Yani watu wanafikiri kwenye mahusiano wakiingia ni iko simple kana kwamba tunaingia tu tuna enjoy then tunafanya tendo na vitu vingine, watoto wanakuja, maisha yanaendelea.
Mm. Yeah.
Lakini ukishakaa deep ndani na ukatulia, unagundua ndani kuna kazi sana na kuna vitu ambavyo vilihitaji muvisettle mapema kabla hata ya kuingia.
Mm.
Ndio maana huwaga tunashauri, yani lazima kila mtu aongee interest zake na anavyofikiria.
Mm. Yeah.
Ya, ni mara nyingi au ni rahisi sana kusikia mtu anakwambia kwenye ndoa ni kwa moto. Waliopo wanatamani kutoka, ambao hawajaingia wanatamani kuingia. Na hii kwa sababu kwenye ndoa sasa pale kuna muda inafika hisia zile, ile intense emotion ambayo ulikuwa nayo kwa mwenzako inakuwa kama ina drop kwa sababu
Kuingia.
Yeah.
unamuona kila siku na vitu vinavyotokea. Kwa pale sasa kinachobaki kushikilia upendo ni zile interest ambazo zinakuwa common.
Mm. Yeah.
Kama zilikuwa haziko common, manake vitu vinatoka.
Okay.
So kwenye afya huwa tunashauri vipimo kwanza vifanyike, lakini pia ipatikane elimu sahihi ili tujue sasa namna gani unaweza mkaitumia kwenye namna ya kupanga jinsi ya kupata watoto, muda gani, njia gani na interval iweje.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini vile vile kwenye magonjwa, kwa mfano kuna koo au familia zina magonjwa yale ya kurithi ambayo moja kwa moja yanaathiri uzazi.
Mm. Okay.
Ya mfano magonjwa ya pressure, magonjwa kama ya kisukari na magonjwa mengine mengi. Haya magonjwa yanatakiwa yajulikane mapema.
Mm.
Inasaidia mwanamke labda hata akitaka kupata ujauzito ambaye labda ana changamoto, ana history kwenye familia yao, kuna changamoto ya kifafa cha mimba, changamoto labda ya magonjwa kama nilioeleza.
Yeah.
Anafika, kuna vitu anafanyiwa au anaelekezwa namna anavyoweza kupambana navyo mwenyewe akiwa nyumbani kwanza kabla hata ya kukubali kupokea ujauzito.
Mm.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.